Kuna wanadamu wanatafuta dhambi za makusudi na Mungu. Mtu yote mwenye akili timamu aliyopoteza muda kuangalia ile mechi anapata dhambi. Mtu yoyote.
Dhambi gani tena?
Sasa unajua kabisa watu wazima wanakwenda kucheza na watoto, wanakwenda kuangalia nini?
Mchezo
Upi? Matipu yao?
ndio ulikuwa mchezo.
Che. Wewe unajua CB?
Naijua ni timu kutoka Ethiopia.
Hapa tulipokaa CB iko wapi?
Ilikuwa Ethiopia.
Eh? Huyu wa wapi jamani? Huyu wa wapi huyu? Hapo ulipokuwa wewe una kilomita 4. CB ipo hapo.
Sasa ni tofauti na hiyo CB ya chuo bwana.
Hazifiki 4. Sasa mimi kweli mtu mwenye uelewa naacha shughuli zangu kwenda kuangalia CB wanacheza? Kweli Jafet? Hapo unaniuliza ulikuwepo wapi?
Lakini haukuwaona kule nyumbani kwao
Ah.
walivyopata bao moja, haukuzungumza chochote?
Wala sikupata muda kuangalia mimi. Na namuomba Mwenyezi Mungu asinipe hizo dhambi. Mimi huwa sitaki dhambi za bure.
Eh bana, Zanzibar mnarejea pia nyie nao.
New Amani kwa.
Nao.
Jafet, niwaambie wana Simba jambo dogo sana. Mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari. Tunakwenda New Amani Complex. Tunarudi kwenye ligi ya NBC. Moja msingi wa kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya CAF ni kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Guys, najua mmefurahi, najua mmeenjoy, lakini vyote vilivyopita tuachane navyo, tuangalie kinavyoaje kinachokuja. Tunakwenda kucheza moja ya vilabu bora katika vilabu bora Tanzania. Ukiambiwa taja vilabu bora vitatu lazima uhitaje Azam Football. Tunawaheshimu na hatuwezi kuwadharau, na tunajua ukubwa wa hii mechi na tunajua ushindani wa hii mechi. Wana Simba mnielewe, hatuna sababu kubwa mimi kutumia wala nguvu kukwambieni kwa nini hii mechi imepelekwa Zanzibar. Nyinyi ni watu wazima, ni watu waelewa, mmejiongeza kwa nini mechi imekwenda kuchezwa wapi? Zanzibar.
Wasaidie watu bwana, kwa nini imepelekwa Zanzibar?
Niwaombe sana tubaki kwenye dua na sala, tuendelee kuisupport timu yetu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nasema mbele ya nyinyi waandishi wa habari, Azam anakwenda kuchezea tena Jumatatu.
Kwa zile tambo za Ibwe wanawataka muda wowote na nini,
Sasa hivyo bila vile ataishi bila vile atapanda gari.
yaani bila vipi sasa?
Hivi wewe akili yako kabisa, nenda kwenye nafsi. Unajua, ngoja niwaambie, katika viungo vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu, viungo viwili tu ndio havikubaliani, nafsi na mdomo. Mdomo yule Hashim anasema, lakini nenda kaiuliza nafsi yake. Heshima ya Simba, ukubwa wa Simba anaujua mwalimu mkuu wa Azam, sio Hashimu. Mimi nimesema tunawaheshimu Azam, tunajua klabu bora Tanzania, lakini tunakwenda New Amani Complex kwenda kuchukua pointi 3 na magoli mangapi?
Wanakutazama wana Simba, wanakutazama wadau wa michezo, wanakutazama wana Yanga. Hebu malizana nao, nawaambia lipi?
Kwanza wana Yanga naomba wasinitazame.
Waondoke,
Wana Yanga semaje?
wasikutazame.
Lakini niwapongeze sana wana Simba Sports. Wana mahaba na nini? Na timu yao. Niseme tu la mwisho ambalo awali nilisema, nawakumbusha wana Simba, mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari. Tukutane New Amani Complex.
Umeenjoy?
Mbona uniulize wadai wako vipi? Mimi nataka kusafiri shehe kwenda Zanzibar.
Yani no, yani nakuuliza. Wewe mtu wa ajabu sana Mikoi.
Sio mtu ajabu.
Wewe mtu wa ajabu sana ndugu yangu. Wewe ulitamba hapa sikia.
Tunapozungumza slogan ya Simba nguvu moja, maana yake ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, ukiwa China, nguvu zako zinahitajika kwa wale walio karibu, ili nguvu moja ikae pamoja, watu waende wapi?
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja, ngoja. Wewe uliwatambia hapa, ngoja uliwatambia wana Yanga hapa baada ya kupata zile tiketi hapa kutoka kwa mdau USA.
Zanzibar.
Sasa wao pia kuna miamba wamekaa kamati wakasema bana hawashikaji wanatakiwa wapate chochote kitu. Washikaji wamepata pesa ya supu, wamekunywa kahawa na leo siku yao inakuwa vizuri. Wewe unataka kuambia nini wadau wa Simba ambao ni madiaspora na wanataka kuwasupport akina Mikoi Kisugu?
Kwanza niwapongeze sana wadau wa Simba walototea tiketi hapa station, wamechonga barabara, lakini kuna watu wanajifanya kufanyaje kupita katika hiyo barabara.
Wana Yanga wanakuja kwa kasi ujue.
Sasa niwaambie wana Simba, kwa sababu hawa kuna mechi nyingine wameianzisha na wao wanatufuatilia. Hii mechi tunaachia wao wacheze.
Hii ligi sasa ya kwao, nani ataibuka?
Hii ligi tunaachia wao wacheze. Wewe watu wa Simba wako vizuri wewe. Kina Jonathan Mchinga kwa watoto wadogo hawa.
Sasa wewe Aliwatani Hamza unamuonaje?
Ah? Huko sisemi mwanangu yani.
Sema sasa wewe niambie watu wa Yanga wanakutajia Juma Ukikema tu mikoi wa
Hey, wana. She,
Sasa ndo walivyo watu wa USA hao.
wakati naongea na wewe hapa niliona jitu moja jana, sijui kama nilikuwa naota au kweli. Hivi yule Mpanzu mimi nilikuwa kwenye ndoto au ni kweli? Maana mimi binadamu sometimes naota ujue.
Bado umeamka au umelala?
Ah, mimi wakati usiku hivi asubuhi nime habari za Mpanzu. Hivi ni Mpanzu mimi nimeota au kweli?
Alikuja na chombo cha usafiri alichokuja nacho ndicho ambacho anaendesha Abdalla Salim Mhene. Try again.
Mbona nimeota kama kampa lift hivi?
Ilikuwa ni lift.
Na mimi niko kwenye ndoto lakini.
Bado unaota. Sasa amevaa jezi yenye rangi nyekundu na nyuma kaandika jina lake.
Wana Simba niwape siri moja. Sio vibaya mwanadamu kumwombea mwanadamu mwenzako nini? Dua. Tuchukue muda mrefu tumwombee dua sana mwekezaji wa klabu ya Simba. Amedhamiria na ana nia dhati kutoka ndani ya moyo wake kuiona Simba wanakuwa kwenda kwa mabingwa wa shirikisho barani Lakini kikubwa tu niseme tuwashukuru sana wadau wa Simba waliojitolea, ambao wengi mimi naamini wamejitolea ili kuona namna ambavyo wana Simba wanakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa.
Afrika.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekwenda vizuri, mambo yamekwenda sawa sawa. Namshukuru sana ndugu yangu Jonathan Mchinga, namshukuru mama yangu Atie, mama wa Tanga. Tumekuwa tunawasiliana muda wote, tunazungumza muda wote, tunapeana namna ambavyo kuisupport timu yetu. Kikubwa tuendelee ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda Zanzibar na tutapata point 3.
Bana, kabla hujanyanyuka mimi nifunge kwa kusema kwamba tajiri Alwatan Hamza anakutazama, akufute jasho ili shehe wangu. Nakuja sana ili Zanzibar uende ukaenjoy kwa kuitazama.
Mwambie mwamba atakwenda Zanzibar.
Mimi namwambia bwana tajiri Mikoi Kisugu anataka kufika visiwa vya marashi ya karafuu, aende akanukie utuli wa visiwa hivyo.
Zanzibar.
Atasikia hii, tutamtumia.
Alikuwa anataka kuibadilisha Yanga kutoka katika mfumo wa kawaida kuipeleka kwenye mfumo wa kampuni. Tulia basi kwanza.
Sasa kampuni, kwani kinachotafuta sasa hivi ni nini?
Ngoja basi. Salamu alaykum.
Kinachotafuta sasa hivi ni nini?
Mimi nazungumzia historia. Huyu anataka kufanyaje?
Akiondoka kuna nini?
Kubishana.
Yanga kuwa kampuni.
Ngoja basi.
Sasa hivi tunatafuta nini?
Ngoja basi. Ngoja basi. Ngoja basi. Hiyo unazungumzia katibu wa Yanga akiwa Fidel Castro George nani? Mpondela. Na kikao cha mwisho Yanga kukataa huo huo mpango kilifanyika pale BMT pembezoni ya uwanja wa Uhuru. Ali ana hoja.
Hana hoja. Hana hoja.
Tulia basi kwanza.
Hana hoja. Hana hoja. Tena naomba nikanushe hapa asiondoke. Shekhe, anapozungumzia Yanga kuwa kampuni na hata hao madunduko wanapotaka kuwa kampuni, ndio uwekezaji wenyewe. Sio tunaelewana? Ndio uwekezaji wenyewe. Ndio mnahama kule Yanga kwenye uendesha kawaida na Simba kuendesha kawaida. Mwaka elfu anayozungumza huyu Reginald Mengi alishataka kufanya uwekezaji huo, Yanga kuwa kampuni, ikashindikana ya kwanza, ikashindikana ya pili, mpaka unaiona hii ya GSM. Hapa tunapozungumza wanasema sisi tunawaiga wao. Mtajie namba ya kampuni ya Simba.
Sasa hapa hapa twende.
Hapa hapa tulipo.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja basi.
Mimi Yanga sasa hivi si namba ya kampuni tunayo.
Watu wenye akili timamu hapa hapa. Godi anasema.
Wewe namba ya kampuni yako ya Simba ipo.
Godi anasema hapa hapa. Godi anasema hapa hapa. Tulianza tukashindwa. Tulianza tukashindwa. Je, unaposema tulianza ukashindwa, unaweza kukaa kwa watu kusema nilianzisha? Tulia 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 Godi.
Sasa tumeanza tumekwama, tumeanza ya pili tumekwama, mpaka sasa hivi tumefanikiwa. Si ndio mchakato ulipoanzia huko?
Je, tulia basi. Tulia basi.
Ndio maana wakaenda Simba,
Unaweza tulia basi.
Simba kawili.
wakauza Simba, mmewezaje wezaje?
Haya, nitajie namba ya kampuni ya Simba. Twende hapa. Mikoi, baki hapa hapa, ndio maana nimetoa simu. Njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Najua lazima akimbie. Unajua kwa nini anakimbia? Hawezi kulipa ada yake ya wanachama ya Simba kupitia namba ya kampuni ya Simba.
Hawana.
Hana. Kama anayo mimi naweka milioni sasa hivi achukue huyu.
Wewe Kisugu wewe.
Sio huyu.
Milioni nyingi.
Unataka niweke bei gani?
Eh?
Unataka niweke bei gani?
5,000 nayo.
Sasa hivi tuingie kwenye mitandao ya simu, nimwambie aweke namba ya kampuni ya Simba alipe ada yake ya wanachama kama anaweza. Hata huyu anayesema huyu kamkumbe aseme Simba wameshaanzisha hayo mambo, wamefanikiwa, wamefika lini kwenye uwekezaji wao?
Usiweke la. Hem, tutoke huku kwa
Hatuwezi kutoka kaka. Tunatokaje? Tuko kwenye kampuni. Tumjue nani nani wa kwanza kaanza kwenye uwekezaji.
Tayari kaisha kukimbia, atakujibia vipi haipo?
Yuko chawa wake, huyu ndio atafikisha ujumbe kwa Kisugu.
Asa.
Aende akabonyeze nyota 150 nyota 01 reli kwenye mtandao wake wa Tigo. Na akiingia kwenye menyu ya mtandao wote aingie. Aende akalipe bili.
Ukishatoka kwenye kulipa bili, nenda kwenye namba ya kampuni.